Fursa. Naanza na manabii. Kila mtu ni nabii na kila mtu anatakiwa awe na macho ya rohoni. Ndio, ndio, ndio. Wa kwanza huyo, wa kwanza huyo, wa kwanza huyo, wa kwanza huyo, wa kwanza huyo. Kimbia haraka, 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 kimbia haraka. Maroho ya upofu, maroho ya upofu, maroho ya upofu, maroho ya upofu, majini ya upofu yaliyoleta upofu. Inua mikono juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ambaye ni msaada kwenye familia na macho yake yamepofushwa ili asione fursa, na sura yake ikachafuliwa, na sura yake ikachafuliwa, na sura yake ikachafuliwa. Naongea na watu ambao ni msaada kwenye familia na ni vipofu wa kiroho. Haya, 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 kimbia njoo, pisha huyo haraka, pisha huyo haraka, pisha huyo haraka, pisha huyo haraka, kule mwisho achia. Imeandikwa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Imeandikwa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Imeandikwa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Nuru inapita, nuru inapita kwenye macho yako ya ndani. Huyo hapo, huyo hapo. Weka mikono kichwani. He, he. Sikiliza, sikiliza kwa jina la Yesu. Sikiliza, naona watu wenye msaada kwenye familia wamewekewa roho ya upofu, hawaoni fursa, hawaoni utajiri, kwa wanakaa kinyonge, wanakaa kinyonge kwa sababu wao ni vipofu, hawaoni, ni vipofu wa kiroho, ni vipofu wa kiroho. Haya, huyo hapo, huyo hapo, kimbia! Huyo mwanaume achiliwe haraka, huyo mama achiliwe haraka, huyo binti achiliwe haraka, huyo mwanafunzi, huyo mwanafunzi, huyo mwanafunzi, huyo mwanafunzi, huyo mwanafunzi, fanya biashara huyo, fanya biashara huyo, kimbia njoo, kimbia, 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 nakuita, nakuita, kimbia, kimbia, pisha haraka huyo, pisha haraka huyo, pisha haraka huyo, macho huyo haraka, ni mtu mkubwa huyo, macho yake yaachilie haraka, fire, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bado kuna kikundi cha watu naona macho yao yamekuwa na mchanga, wamewekewa mchanga, wamewekewa mchanga, wamewekewa mchanga kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho. Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Nawasha moto, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia, toka, toka, toka. Bado weka mkono kichwani. Bado, bado, bado. Eti hataona fursa, hataona fursa, hataona fursa, hataona fursa ikitokea, hataona fursa ya biashara, hataona fursa ya kazi, hataona. Nasema ataona, nasema ataona, nasema ataona, nasema ataona, nasema ataona fursa kubwa katika jina la Yesu. Bado kuna mtu amefunikwa uso wake, ana nyota ya biashara, amefunikwa uso wake, uso wake umefunikwa, na wanasema atakuwa tajiri mkubwa, sura yake ikirejea, sura ya biashara ikirudi, wanasema atakuwa tajiri mkubwa, wanasema atakuwa tajiri mkubwa. Namuona ni maskini sana, kwao ni maskini sana, lakini shida uso wake umefunikwa, uso wake umefunikwa. Kwa hiyo haoni, haoni mbele, haoni mbele, haoni utajiri, haoni utajiri, haoni utajiri, haoni utajiri, haoni kazi, haoni mume, haoni mume, haoni kama ataolewa, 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 maana amefunikwa, maana amefunikwa, maana amefunikwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Bado. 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 Kuna mama namuona amezingirwa. Amezingirwa, lakini amefunikwa. Amefungwa macho yake asione, uso wake umefunikwa, na ana hasira, na ana pepo la hasira, na ana pepo la hasira, ana pepo la hasira. Huyo hapa mwisho. Haya, njoo. Haya, kimbia, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 toka. Nasikia sauti inasema watu wakubwa, huyu ni mkubwa, kwa nini amekuja kwenye maombi? Kwa nini amekuja? Kwa nini anasema atang'aa? Kwa nini anasema atang'aa? Kwa nini anasema atang'aa? Kuna sauti inamwambia wewe ni mtu mkubwa, lakini haitawezekana. Tumekushika, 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 tumekushika. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikiliza, kuna watu ni wakubwa sana, lakini naona wametekwa na kufunikwa na kitambaa nyeusi, kitambaa nyeusi, kitambaa nyeusi. Achia elimu yake, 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 achia elimu yake. Ni mtu mkubwa sana. Achia elimu yake, achia macho yake ya rohoni, achia macho yake. Yeye anatakiwa asome, alete msaada kwenye jamii yake ya Kitanzania. Anatakiwa mtu mkubwa, anatakiwa mtu mkubwa. Leo ni mwisho, leo unasaidiwa, leo unasaidiwa. Malaika anakusaidia, Roho Mtakatifu anakusaidia. Huyo hapo ambaye mikono yake imefungwa, fire, achia, fire, achia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Aha, nimekumbuka. Chukua uzao mzabibu, chukua. Kazi ndio inaanza katika jina la Yesu. Chukua uzao mzabibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua juu, inua juu. Sema, Bwana Yesu, roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya tunayoyaomba leo ni roho, tena ni uzima. Ni uzima kwenye utu wangu wa ndani, ni uzima kwenye sura yangu, ni uzima, ni uzima. Imeandikwa, utakusudia neno nalo litathibitika kwangu, na mwanga utaziangaza njia zangu. Imeandikwa, neno hili la mabaya halitakuwa, halitasimama. E Bwana Yesu, uzao wa mzabibu nilioshika unaenda kuondoa laana kwenye uso wangu, laana ya upofu, laana ya ububu. Hiyo laana leo hii iondoke. Sema leo iondoke, iondoke, iondoke. Ni kweli maisha niliyo nayo tofauti, ni tofauti na ninayoomba, na aliyeniloga na aliyenifunga na aliyechafua sura yangu anajua mimi ni nani na kazi yangu ni nini. Nitakuwa maskini au tajiri, lakini ndani yangu naona utajiri, lakini katika mwili hauna sura. Huo utajiri hauna sura. Hiyo biashara haina sura ya biashara.
Na hii ndoa haina sura ya ndoa. Ee Bwana Yesu, ninaenda kuombea uzao wa mzabibu na kuugeuza kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto wa kuondoa mihuri yote kwenye uso, mihuri yote kwenye uso wangu, kwenye uso wangu. Inua juu, embu inua juu. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Mungu akisema amesema. Baba, nakushukuru. Tumeshika uzao wa mzabibu, wengine wameshika maji, na lengo ni kuyeyusha aina za blanketi kwenye nyuso zetu, aina ya vitambaa nyeupe, kitambaa nyeupe kwenye uso inayotokana na maelekezo ya mganga wa kienyeji, kitambaa nyekundu iliyowekwa kwa maelekezo ya mganga wa kienyeji, na kitambaa nyeusi iliyowekwa kwa maelekezo ya mganga wa kienyeji, ili huyu mtu asionekane, ili huyu mtu asionekane. Baba, katika jina la Yesu nageuza sasa kwa damu ya Yesu. Fungua, alafu utanawa kidogo tu kwenye uso wako mara tatu. Weka kwenye uso mara tatu, kwenye uso mara tatu. Ukimaliza unafunga haraka, unaweka. Ndio mwingine eti kuna kitu kinavuta kwenye kipaji cha uso, eti nasema hataolewa, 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 hataolewa. Haya, moto unapita. Ndio, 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 ndio. Mwingine wamesema hatapata mtoto. Kwa nini azae mtumishi? Yule mwisho. Mwingine ana ukimwi. Pepo la ukimwi, pepo la ukimwi, pepo la ukimwi. Funga haraka, funga haraka, funga haraka kwa jina la Yesu. Funga haraka. Inua mikono yako juu, alafu nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Ndio, ndio, kuna watu wanasikia maumivu makali kwenye uso, ni blanketi inatoka, hiyo kitambaa inaondoka. Haya, mara ya kwanza, kaa tayari. Manabii wote wa familia, manabii wote wa familia, manabii wote wa kimaombi, manabii wa kitajiri waliobeba sura ya kitajiri wanakuja, wanakuja. Kimbia, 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 njoo, kimbia, kimbia, njoo, pesa huyo haraka, pesa huyo haraka, pesa huyo, pesa huyo, pesa huyo, pesa huyo, pesa njia huyo, pesa njia huyo, huyo haraka, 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 huyo hapa anatoka, huyo ni mfanya biashara mkubwa. Hiyo blanketi inaondolewa, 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 inaondolewa kwenye uso wake, inaondolewa. Roho ya madeni inaondolewa, roho ya madeni inaondolewa, roho ya maskini inaondolewa, roho ya magonjwa yanaondolewa, yanaondolewa, yanaondolewa. Bado, bado, weka mkono kichwani. Ninasikia sauti ikiniambia huyu dada hataolewa, tumemvalisha sura ya kutokuolewa. Nasikia hiyo, nilikuwa nakataa, na wanasema ni mkubwa sana, ana nyota ya msaada, lakini tumetoboa macho yake upofu, tumeweka upofu na tumemfunga, tumemchafua uso wake, tumemchafua uso. Waliochafuliwa uso, kila aliyechafuliwa uso wake, kila aliyechafuliwa uso wake, kila aliyechafuliwa uso wake na majini, na majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba, jini sharifa, jini maute, jini maute, jini maute, jini maute, jini maute. Bado. Na kuna dada Kuna dada namuona anahangaika. Sahi anahangaika. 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 Na anasema inawezekana kweli nikapona leo. Ndio leo unafunguliwa. Wewe jini mahaba, umemvalisha pete na umefunga uso wake, umechafua uso wake. Toka, toka, kimbia haraka, kimbia upesi, kimbia upesi, kimbia upesi. Funguliwa kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Kila minyororo ya kipepo kwenye uso wako, kila roho ya upofu, kila madhabahu ya giza kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Sema leo ninavua hiyo blanketi, navua kila kitambaa, kila kitambaa, vua eti, vua, maanisha, maanisha vua. Sema navua kwa jina la Yesu. Sema navua kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu navua. Omba, omba, omba. Musa alipotoka mlimani, aliposhuka kuonana na Waisraeli, uso wake ulikuwa unang'aa, uso wake ulikuwa unang'aa. Na mtumishi akasema ya kwamba baada ya haya maombi kuna watu watang'aa, kuna watu watakuwa wazima, kuna watu wataolewa, kuna watu wataoa, kuna watu watabarikiwa, kuna watu watapata kazi, kuna watu watapata kazi, kuna watu watapakata watoto, kuna watu watainuka kielimu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mkono kichwani sasa. Weka mkono kichwani kwa jina la Yesu. Kuna watu 11 au watu 11 wameingizwa kwenye maagano ya kifamilia ya kwao kwa sababu walionekana wao ni msaada kwenye familia, na wakafunikwa wasionekane kwenye jamii inayowazunguka kwao, kwamba wanaweza kufanya kitu kikaonekana. Haya, wa kwanza aliye baharini, aliye baharini, bahari achia, bahari achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyoko makaburini, makaburi pasuka, pasuka. Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, anakuja, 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 anakuja. Nafungua miguu yake sasa, nafungua miguu yake sasa, akimbie. Pesha haraka huyo, pesha. Nafungua miguu yake, nafungua miguu yake, nafungua miguu yake, nafungua miguu yake, nafungua miguu yake kwa jina la Yesu. Bado mmoja ni mwana maombi, lakini ana nyota ya biashara na ya unabii, alafu anategemewa na kila mtu, anategemewa na kila mtu. Alafu wewe, ninaongea na hayo majini, nasema njoo, njoo, njoo. Hiyo minyororo nakata kwenye miguu yako, hiyo minyororo nakata, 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 nakata hiyo minyororo, nakata hiyo minyororo, nakata hiyo minyororo, nakata hiyo minyororo, nakata. Fire achia, fire achia, kateka, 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 kateka. Bado ni mtu mkubwa sana huyo, ameshikiliwa kwenye ngazi ya kifalme. Wanasema hatumwachi, wanasema hatumwachi. Wamekamatwa kwenye reki ya juu, amekamatwa kwenye reki ya juu, amekamatwa kwenye viwango vikubwa, kwenye viwango vikubwa ya kifalme, kwenye viwango vikubwa ya kifalme. Wanasema hatutamwachia, wanasema hatutamwachia, wanasema hatutamwachia. Toka! Inua mikono juu, sema leo hii ninavua, ninavua, ninavua sura yoyote niliyovalishwa. Embu vua, ndio unavua hivyo. Endelea.